Mashindano ya Kombe la Mataifa ya kinadada barani Afrika yalikamilika wikendi iliyopita, huku Super Falcons wa Nigeria wakitwaa ubingwa nchini Morocco. Mashindano haya yalionyesha maendeleo makubwa uwanjani kwa wachezaji bora wa kike Afrika, lakini nje ya uwanja changamoto za kawaida ziliendelea kuonekana kama vile viwanja kukosa kujaa mashabiki, wachezaji kugoma kutokana na kutopokea marupurupu na tofauti kubwa ya zawadi ya fedha kati ya wanawake na wanaume. Mwandishi wa michezo wa BBC Celestine Karoney na taarifa kamili.
Uwanja uliojaa na hali ya shamra shamra kwa ajili ya kushabikia timu ya nyumbani Morocco katika fainali ya mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa akina dada. Hata hivyo, hii haikuwa taswira kamili ya mashindano yote. Mbali na mechi za wenyeji zilizochezwa Rabat, viwanja vingi vilibaki tupu. Shirikisho la soka barani Afrika CAF linasema hilo halipunguzi mafanikio ya mashindano haya, lakini linakiri kuwa bado kazi ipo na itachukua muda kujaza viwanja wakati wa mashindano ya soka ya kinadada barani. Mchezaji wa Ghana Chantel Boye-Hlorkah anasema kuongezeka kwa mashabiki itaimarisha soka ya wanawake.
The more fans that are engaging,
Kadiri mashabiki wanavyojitokeza ndivyo tunavyouza zaidi, tunaangaliwa zaidi na hatimaye tunalipwa vizuri zaidi.
women get paid more of a salary.
Licha ya changamoto hizo, soka ya wanawake barani Afrika imepiga hatua kubwa kifedha. Kwa mara ya pili mfululizo, zawadi ya jumla ya mashindano haya imeongezeka kutoka dola milioni 2.4 hadi dola milioni 3.4. Lakini Ivory Coast walipokea dola milioni 7 walipotoa taji la wanaume, ikionyesha pengo kubwa la fedha bado lipo kati ya soka ya wanawake na wanaume. Kwa upande wa usajili, mambo pia yamebadilika. Tangu mashindano yaliyopita, nyota wa Zambia Barbra Banda na Rachel Kundananji wamekuwa miongoni mwa wachezaji wa kike waliouzwa kwa gharama kubwa zaidi duniani. Acha tulinganishe usajili wa Kundananji ambaye ndiye mchezaji ghali zaidi barani Afrika kwa akina dada na ile ya Victor Osimhen kutoka Nigeria ambaye ndiye mchezaji ghali zaidi wa kiume. Mwaka jana Kundananji alijiunga na Bay FC kwa rekodi ya dola 800,000, lakini usajili wa Osimhen kuelekea Napoli mwaka 2020 ilikuwa mara 100 zaidi, huku akisajiliwa kwa dola milioni 88. Kwa mishahara, ripoti ya FIFA mwaka huu ilionyesha kuwa mshahara wa wastani kwa wachezaji wa klabu kubwa za wanawake duniani ni dola 10,900 kwa mwaka. Wale wa klabu ndogo kama zile nyingi barani Afrika huweza kulipwa hadi dola 2,500 tu kwa mwaka.
It's not deserving because we're doing the same sport.
Tofauti ni kubwa kama bahari, si haki, kwa sababu tunacheza mchezo ule ule na mara nyingine wanawake hushinda mataji zaidi.
Nigeria, Super Falcons, Super Eagles. The women have had more success than the men.
Wakala mmoja aliniambia kuwa anaposaini mikataba anakumbushwa kuwa mishahara ya wanawake huakisi bajeti ya klabu. Lakini hata kulipa mishahara ni changamoto kwa baadhi ya mataifa barani. Hapa Morocco, shirikisho limeingilia kati kusaidia.
Women, they were playing football for free for many years.
Kwa miaka mingi wanawake walicheza bila malipo, lakini leo hilo limefikia mwisho.
But today, this for free is finished. The Morocco Federation has paid a salary about $500 for every player.
Shirikisho la Morocco hutoa mshahara wa dola 500 kila mwezi kwa kila mchezaji. Klabu zinapaswa kuongeza malipo hayo iwapo tofauti ipo.
And then the club, of course, they need to pay the difference if there is a difference.
Mshahara huu wa msingi ni zaidi ya mara 10 chini ya wanaume nchini humo, lakini ni hatua nzuri ya mwanzo. Ukacha anasema klabu sasa zinatafuta njia nyingine kuongeza mapato yao.
We are looking to develop the merchandising.
Tunataka kukuza biashara ya bidhaa, soko kubwa ambalo linaweza kuendelezwa na kila klabu.
We are transferring players from Morocco to Europe or to other countries now started, and this can help a lot
Pia soko la usajili, kuhamisha wachezaji kutoka Morocco kwenda Ulaya au nchi nyingine linaweza kusaidia sana.
Kwa wengi waliomo kwenye soka ya wanawake, lawama na majibu huishia kwa wale walio juu madarakani.
by increasing the number of competition in order to have more visibility for women.
Ongezeko la idadi ya mashindano litatoa mwangaza zaidi kwa soka la wanawake. Mwisho wa siku ni lazima tuone ni kiasi gani cha fedha kinachozalishwa katika mfumo mzima wa soka ya wanawake.
Because at the end, we need to see how much money we generate in the ecosystem of women's football.
Lakini huku matangazo ya kueneza umaarufu wa michuano hii yakikosa kupewa kipaumbele kubwa hapa Morocco, pamoja na mauzo duni ya tiketi za mashindano, uwezekano wa usawa wa malipo kwa wachezaji wa kinadada barani Afrika bado unasalia kuwa ndoto kwa sasa. Celestine Karoney, BBC, Rabat, Morocco.